Dodoma unaelekea kutaka kufanya utalii wa mkoa wa Dodoma kuwa ni mkoa wa utalii wa michezo. Tafsiri yake michezo kama hii inapokuja, kuna kuwa na shughuli mbalimbali ambazo zinaendeleza utalii na kufanya wananchi wa Dodoma waone wageni na wageni hao wawe ni kama fursa kwao katika maeneo mbalimbali. Na kama ambavyo wenzetu wa Fountain Gate wamefanya jambo zuri sana kwa pamoja na shughuli ya hizi timu toka mikoa mbalimbali kuja kucheza. Baada ya hapa watapata fursa ya kutembelea vivutio mbalimbali katika mkoa wetu wa Dodoma, ambako kwa kufanya hivyo kwanza wanapata nafasi ya kwenda kutangaza utalii tulionao kwenye mkoa wa Dodoma, lakini wananchi wa Dodoma watapata fursa ya kupata uchumi kidogo katika maeneo ambayo watatembelea. Kwa mimi kama mkuu wa mkoa naendelea kuhamasisha wadau mbalimbali kuleta shughuli za michezo katika mkoa wa Dodoma, lakini napongeza Fountain Gate kwa ubunifu huu mkubwa ambao wanaendelea kuufanya, na sisi kama serikali tutaendelea kuungana nao ili kuhakikisha michezo hii inazidi kukua na kustawi kwa faida na manufaa ya mkoa wa Dodoma. Lakini kama ambavyo mmesikia pia, pamoja na michezo hii liko jambo la rushwa hapa, wameungana na TAKUKURU kuweza kuongelea juu ya rushwa. Hawa ni vijana ambao wakielimishwa mapema juu ya rushwa watasaidia kuwa Watanzania wazalendo, waadilifu na kupenda utaifa na kupelekea Watanzania ambao kila mtu angetamani kuwaona wenye maadili mazuri na wachapakazi. Kwa hiyo nawapongeza sana Fountain Gate kwa kazi hii nzuri na kubwa wanaoifanya. Mkoa wa Dodoma unaendelea kujiwekeza kwenye utalii wa michezo. Sasa hivi ninavyosema, serikali imeshaanza kujenga. Unaona Mheshimiwa Rais alivyo na dhamira nzuri, ameshaanza kujenga uwanja au eneo linaitwa kwa Kigogo Recreational Center kwa ajili ya michezo mbalimbali iko pale. Mtakuwa na viwanja zaidi ya 5 kwa ajili ya kufanyia mazoezi ya mpira wa miguu pamoja na michezo mingine. Lakini sasa hivi tunapoendelea mchakato wa kukamilisha kuanza ujenzi wa uwanja ule mkubwa wa kisasa pia unaendelea kwa hatua za mwisho. Tunategemea by January mchakato ukiisha ujenzi utaanza. Kwa hiyo karibuni Dodoma, mkoa wa michezo.
Labda mheshimiwa, ukiachana.
Niwakaribishe wawekezaji wengi. Kama mnavyofahamu, serikali haifanyi kazi peke yake, inashirikiana na sekta binafsi. Fountain Gate ni sekta binafsi, lakini sasa tusimwache peke yake. Wengine tunawakaribisha kuja kuwekeza kwenye sekta ya michezo. Nimesema hapa nataka utalii wa michezo. Utalii wa michezo ni pamoja na kutaka michezo ya kimataifa ije ichezewe Dodoma. Michezo ya kimataifa haiwezi kuja tukiwa na uwanja mmoja. Inataka viwanja vingi ambavyo watu wanapata nafasi za kufanya mazoezi maeneo mbalimbali na hata mashindano, hata viwanja viwili vitatu vya mashindano. Kwa hiyo fursa ni kubwa, lakini tunahitaji maeneo ya mahoteli, watu wakija hapo wapate maeneo ya kulala na vitu vya namna hiyo. Niwakaribishe sana Dodoma, iko fursa, na fursa hii sio tu imetokana na mkoa, pia ni utashi wa kitaifa ambao ukiwekeza hapa una uhakika kuwa siku moja itakulipa.
Shukrani.
Naye yuko na mwenyekiti wa chama cha soka la wanawake mkoa wa Dodoma Bi Tatu Saidi, lakini ameongozwa na mama Inosensia Masao. Mkuu wa mkoa yuko hapa akiwa amevalia jezi ya Fountain Gate yenye rangi nyeupe, anaongozwa katika kusalimia timu, lakini anaanzia kwa timu mwenyeji ya mchezo New Generation kutoka visiwani Zanzibar. Anatambulishwa pale na team captain jezi nambari 9. Sasa anasalimia timu ya waamuzi kutambua nani anasimama katikati na nani anamsaidia nambari 1 na namba 2. Lakini sasa anaingia rasmi kwenye timu mgeni ambaye yeye ni mwenyeji katika mkoa, lakini mgeni kwenye mchezo, na hapo anakagua na kusalimia timu ya Baobab Queens.
Ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania bara.
Nataka kupata ushabiki. Okay. Haya, hongereni.
New Generation wakivaa jezi ya kijani.
Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000. Ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yaani 0748 400 400.